Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Joyce Kisha, ni mwinjilisti na mwalimu wa neno la Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa wakati huu ambao amenipatia kibali cha kuja mbele zenu wapendwa, kwa ajili ya kupokea mafundisho kutoka kwangu mimi kama chombo cha Bwana. Sio mara yangu ya kwanza kufanya mafundisho haya, na najua kwa wengi wenu mimi sio mgeni, lakini kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza, tayari nimekwisha kutengeneza mafundisho kupitia YouTube, na ukiingia pale utakuta Mwalimu Joyce Kisha, utakuta mafundisho mbalimbali, lakini yenye kichwa ambacho kinahusu namna gani binti aweze kujitambua na kuweka malengo yake kwa ajili ya maisha yake. Katika mafundisho yaliyopita, nilifundisha jinsi binti anaweza kujitambua kwa kuangalia mambo muhimu mbalimbali. Labda kwa wale ambao ni mara ya kwanza, naweza kupitia kwa haraka ili kusudi uweze kucatch up na hii somo la leo. Tuliangalia mambo muhimu ya kumfanya binti aweze kujitambua na aweze kutimiza malengo yake. Jambo la kwanza kama nilivyosema ni kujitambua, lakini pia lazima uelewe unaelekea wapi. Dira yako ni ipi katika maisha yako. Sio unaishi tu kwa sababu unaishi, hapana. Lazima uwe na dira. Lakini pia fahamu umbali wa safari yako. Je, ni mwaka mmoja mpaka ufikie malengo yako? Miaka 5, miaka 10, miaka mingapi? Fahamu umbali. Hapo nilitoa mfano kwamba huwezi kuwa unakwenda labda unatoka hapo unaenda Dar es Salaam, wewe unachukua chakula au unasema mimi naenda hivyo hivyo, lakini unajua kwamba njiani utatumia masaa zaidi ya 6, utahitaji kula chakula. Kwa hiyo lazima uwe na fungate au lazima ubebe pesa kwa ajili ya kununua chakula njiani. Na njia gani au utaitumia kwenda kufikia malengo hayo? Je, ni kusoma au ni kujibidisha, kujitolea, ni kufanya kazi kwa bidii au ni kujifunza kutoka kwa wengine na mambo kama hayo. Ni njia gani utatumia? Pia lazima ufahamu changamoto na jinsi ya kuzikabili. Hapa nilifundisha habari ya namna ya kugeuza changamoto kuwa fursa. Ukienda kwenye yale mafundisho yaliyopita utakuta mambo hayo. Mambo ya kuzingatia hapa tuliangalia kwamba ni wewe binafsi, lakini pia na mazingira yanayokuzunguka. Namna gani wewe binafsi unajiweka ili kusudi uweze kukabiliana na mazingira yanayokuzunguka. Katika mazingira tuliangalia wazazi, tuliangalia watu ndugu wa karibu, tuliangalia marafiki, tuliangalia miundombinu mbalimbali. Katika mafundisho ya leo tutajifunza namna gani unaweza kukabili changamoto au mazingira yaliyokuzunguka. Ni njia gani muhimu? Nitafundisha leo njia moja tu ambayo unaweza kuitumia kama silaha yako. Lakini kabla ya hapo lazima ujue mambo ya kuzingatia kwamba unavyoishi wewe binti, unavyokuwa. Kwa mfano, unavyokuwa darasa la 7 sio sawa unavyokuwa form 4 kwa wale ambao umebahatika kwenda shule. Kuna mabadiliko mbalimbali ya mwili, kuna mabadiliko ya mahitaji, lakini pia akili yako, upeo wako unapanuka. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kwenda katika hatua nyingine, unahitaji pia kuwa na silaha inayoendana na hiyo hatua. Haleluya. Angalia sana. Jambo la kwanza la kuzingatia ni watu unaoambatana nao. Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Haleluya. Watu unaoambatana nao lazima waende katika mwelekeo unaofaa kufikisha unapotaka kufika. Huko nyuma nilifundisha kwamba wewe kwa mfano unataka kuwa daktari, lakini kutwa unaambatana na watu ambao wanafanya masomo ya biashara. Itakuia ngumu kwa sababu utahitaji kudiscuss, utahitaji kuwa na challenge, kuangalia nani anakuzidi, nani ujifunze kutoka kwake, kwa wale ambao ni wanafunzi. Kadhalika na katika maeneo mbalimbali. Unapopenda kwamba unataka kufika mbali, lazima uende na watu ambao wanafika mbali pamoja na wewe. Lakini pia jambo la pili, angalia jinsi ya kudhibiti miemuko ya ujanani. Sio kila kitu kinachokuja mbele yako unatakiwa kukichukua. Ninaposema hivyo namaanisha emotions. Unajua unapokuwa kwa mfano binti, unafikiri kwamba dunia yote unaweza ukaimaliza. Ukiona mtu anashindwa kitu unasema huyu anashindwaje? Huyu anashindwa vipi? Hana nguvu, hapa mimi ningefanya hivi, ningefanya hivi. Lakini sio mambo yote unapaswa kuyachukua, kwa sababu mengine hayaelekei mwelekeo wako.
Unahitaji vitu vingine kuviacha, unahitaji vitu vingine kuacha wengine wafanye, lakini angalia, usitake kwenda katika kila kitu kinachokuja. Tukizungumzia kwa mfano mambo ya fashion, Mambo ya fashion. Fashion zipo nyingi, na mimi nakumbuka nilivyokuwa shule kuna mwalimu alitufundisha akasema kwamba fashion iliyo nzuri ni ile iliyopitwa na wakati, kwa sababu mara kwa mara Ibilisi ambaye ndio mfalme wa dunia hii, of course hamzidi Yesu, lakini ndiye anayetawala dunia hii kwa walioko duniani. Yeye huwa analeta kila kitu kwa wakati na kwa sababu maalum. Wewe unapoona, wewe kama binti unayemcha Mungu, unapoona fashion fulani imeingia, usiharakie, subiri kwanza mpaka uone madhara yake. Sio kila kitu kinachoingia duniani na kidaka. Dhibiti sana emotions zako. Dhibiti sana unavyopambana na mazingira yanayokuzunguka. Usiwe mwepesi wa kujibu kila kitu unataka kujua. Hapana, wakati mwingine wakati wa kunyamaza, wakati mwingine wakati wa kujibu, wakati mwingine wakati wa kuacha kabisa, ukaona ukajifanya kama haupo kulingana na malengo yako. Kwa hiyo lazima ulinde kile ulicho nacho, kama nilivyoongea kwenye mafundisho yaliyopita. Pia jambo la tatu, mimi nimejaribu kutoa tu machache. Angalia namna ya kudhibiti teknolojia. Teknolojia imekuwa sana. Ninaposema teknolojia simaanishi tehama tu. Kuna mambo mengi sana yamerahisishwa, lakini sio mambo mengi ni mazuri. Haleluya. Sio mambo mengi ni mazuri. Nitachukulia hapa kwenye teknolojia wakati nataka kuleta sasa ile silaha tunayokwenda kuitumia, nitaongelea habari ya teknolojia kwa undani zaidi. Lakini kwa ufupi, teknolojia imekuwa sana. Sasa hivi unaweza kuwa umekaa sehemu moja, mmekaa labda sebuleni, mko nyumbani, lakini kila mmoja akawa anaongea na mtu, lakini mwenzake hamsikii. Sio kama zamani, sisi mama yetu anaweza kuingia chumbani ghafla akakuta mnaongea vitu ambavyo anauliza huyo nani unayeongea naye, au akauliza huyo nani mnayemwongelea. Lakini sasa hivi unaweza ukajifungia chumbani kwako, umekaa kimya, lakini umechukua headphone, umeweka kwenye simu yako, unaongea na mtu labda mambo ambayo hayapendezi, lakini hakuna mtu anakuona, hakuna mtu anakusikia. Hiyo ni teknolojia. Sasa hivi unaweza kuongea na mtu yuko nje ya nchi, kama vile yuko sebuleni, mnafanya Zoom, mnaongea, huyu anajibu, huyu anajibu, mnafanya conference pamoja. Kwa hiyo teknolojia itategemea, ni nzuri sana teknolojia, lakini angalia namna ya kuidhibiti ili ielekee kwenye malengo yako. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Haleluya. Hapa ni wakati Yesu akiwatuma wanafunzi wake. Alikuwa akiwafundisha namna ya kwenda, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuvuna, lengo lilikuwa ni kuwafanya watu wawe wafuasi. Lakini katikati ya watu wale kulikuwa kuna watu ambao watawasonga. Alikuwa anaona mbele kwamba angalieni mnavyoenenda nao, kwa sababu misheni yenu mnataka kupata lile lengo lenu, basi angalieni mnavyoenda nao. Muwe wajanja kama nyoka, wapole kama hua. Panapowezekana kukwepa, kwepeni. Panapowezekana kunyamaza, nyamaza, ukiwa unajua kwamba unalinda kile kitu ulicho nacho. Walikuwa na mission moja, walikuwa na mission ya kuvuna roho, kuvuna nafsi. Kwa hiyo hata wewe angalia jinsi unavyoenenda na mambo unayopishana nayo ya kila siku. Haleluya. Angalia matumizi ya teknolojia hasa katika kipengele cha tehama, mavazi, mawasiliano, kati ya marafiki na marafiki. Mtu anakuomba namba ya simu kwa mfano, lazima ujiulize, huyu mtu nimekutana naye kwenye daladala, nimekutana naye sokoni, anataka namba ya simu, ninampa namba ya simu kwa lengo lipi? Kwa sababu imani huja kwa kusikia, na shetani ana mbinu nyingi. Yeye akienda pale anasave namba yako, akishasave namba yako anaanza kukusumbua, na wewe unasema ah, by the way mimi simjali wala simfahamu, lakini kwa kupata namba yako amekwisha kukupata angalau kwa 75%. Kadiri atakavyokuwa anatuma yale maneno yake, nakupenda sana, wewe mtoto mzuri, hayo maneno yanajengeka katika akili yako. Kwa mfano, hawa watu wanaotangaza matangazo ya biashara, unakuta kwamba baada ya taarifa ya habari au katikati ya taarifa ya habari inapita tangazo la soda, Coca-Cola, Mirinda, sijui nini. Wewe haupay attention, unasubiri matangazo yaishe uendelee na taarifa ya habari kuangalia na uendelee na maisha yako.
Lakini unashangaa siku unaenda dukani kwenye friji ya soda utachukua soda ya Coca-Cola. Kwa nini hautachagua soda ambayo hukuiona mara kwa mara kwenye matangazo ya runinga? Ni kwa sababu ubongo una tabia ya kunasa vitu na kuviweka kwenye kitu kinaitwa subliminal messages. Baada ya kuona kile kitu, huwa ile message inarudi mbele kwamba hiki kitu ulishakiona. Similarly na teknolojia ya sasa hivi, vile vitu unavyoviweka kwenye ubongo wako, umejifungia chumbani unasikiliza nyimbo, miziki inahamasisha ngono, inahamasisha nini. Siku ukiguswa tu kidogo lazima utarespond kwa sababu ndicho kilichoko kwenye ubongo wako. Haleluya. Zamani watu walikuwa unaweza kumkimbia mtu kwa sababu hatakukamata, lakini hapa unakutana naye kitandani kwako, unasikiliza yale mambo yake, unaangalia, mnachati, hayo mambo yanaingia kichwani. Lazima akikugusa, siku ukimuona utamkubali tu, utakubaliana na hayo. Sasa leo nataka tujifunze kidogo kuhusu silaha muhimu sana. Tutajifunza kuhusu silaha moja tu ambayo ni namna ya kusema hapana. Hii silaha ni muhimu sana. Nataka nimfundishe binti, rafiki yangu, mama mwenzangu, hata vijana namna ya kusema, kutumia hii silaha katika kujikwamua. Ni silaha mojawapo, zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana. Unaweza ukasema mimi nakimbia kama wakina Yusufu, unaweza ukasema nini, lakini mimi leo nakufundisha silaha moja tu. Tukisoma katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 5:12. Tukisoma Yakobo 5:12, neno la Mungu linasema, msiape kwa mbingu wala kwa nchi, na ndiyo yenu iwe ndiyo na hapana iwe hapana. Yakobo alikuwa akiwaandikia makabila 12 yaliyotawanyika ya Israeli. Alisema kwamba usiape kwa mbingu wala kwa nchi, ndiyo yako iwe ndiyo na hapana iwe hapana. Hili neno ukiliangalia lilikuwa linamfanya mtu asiwe mnafiki kwa nafsi yake mwenyewe au kwa watu wanaomwangalia, lakini pia lilikuwa linaweka mtu awe imara, uwe bold unapokuwa unasema hapana. Mabinti wengi huwa tunakuwa na aibu. Aibu sio kitu kibaya, kina kutofautisha na vijana, kwamba ukiwa na aibu sometimes unaweza ukasaidika kufanyaje, kuepuka baadhi ya mambo. Lakini kwa mfano ukiona kwamba unaingia katika hali ambayo itakuharibia maisha yako ya baadaye, usiongee hapana umeangalia chini. Ongea hapana ukiwa umetoa macho. Haleluya. Ukiwa bold. Hiyo ni njia moja wapo ya kwamba ndio yako ni ndio na hapana sio hapana. Alafu ukumbuke kwanza malengo yako, unaelekea wapi, alafu unaposema ndio uangalie hiyo ndio itakupeleka unakoenda. Haleluya. Sasa hapa nilipokuwa na nani hii somo, nikasema nitakaposema kwa kusema hapana, watu wengi watafikiria mambo ya mahusiano. Na ndio maana naelezea kwanza hilo, kwa sababu ndio mara kwa mara tunawafundisha mabinti, kataa vijana wasio kusumbua, kataa baba wasio kudanganya, kataa hapana. Yapo mambo mengi sasa hivi Ibilisi anayatumia ya kuambia hapana, unatakiwa uyasemee hapana. Hata rafiki yako mnayekaa bweni moja, mnayefanya kazi wote ofisini, anapokuwa anakuelekeza vitu, unajua kuna watu destiny destroyers. Anaweza, ukiona mtu unamwambia mpango wako anakataa bila kukupa mpango mbadala, huyo mtu mkimbie. Haleluya. Huyo mtu mkimbie, sio mtu mzuri. Mimi nategemea nikikwambia kwamba nataka kufanya kusoma mpaka PhD, utakaponiambia kwamba wewe unasomea kijiji, au unamwambia babako, baba nataka kusoma mpaka PhD, nakwambia kwenye ukoo wako hakuna mtu amekuwa dokta. Sasa asipokupa mbadala, jifikirie, kwa sababu wewe umeshaweka malengo, unataka kusoma mpaka PhD, unataka kusoma medicine mpaka upate masters, lakini mtu anakuambia kwamba mabinti huwa hapo sasa utazaa saa ngapi, utazeekea shule. Kuna watu wana tabia hizo, wanaharibu akili za mabinti, wanaharibu future ya mabinti. Wewe una malengo yako, umuulize njia mbadala ni ipi, kwa sababu mimi nataka kuelekea huko. Haleluya. Nategemea sana, nategemea kupitia mafundisho haya Mawazo yako utayaelekeza katika kulifikia lile lengo lako. Neno hili litumike katika eneo ambalo unaona halitakufikisha katika malengo yako. Sijasema useme hapana kwa kila kitu. Wewe ukishaandika Habakuki 2:2 ambayo nilitumia kwenye mafundisho yaliyopita, nasema kwamba ziandike njozi katika vibao, kila atakayesoma atiririke kama maji. Yaani wewe andika njozi zako, mama yako ajue, wanaokuzunguka wajue, hata wakisema kwamba unajidai, si una nini, una mawazo ya mambo makubwa, mwambie mimi nataka kujenga orofa. Huwezi kujenga orofa, huwezi kujenga nyumba, labda unataka kuwa mfanyabiashara wa kujenga majumba bila kufikia kiwango kipato kikubwa. Kipato kikubwa utakifikia vipi? Kwa kufanya kazi kwa bidii. Kazi gani? Lazima uwe unazifahamu kazi unazotakiwa kufanya. Kama ni shule, nenda shule. Kama ni kwenda kulima, nenda kulima. Kama unafanya nini, unataka kufanya biashara, unaanzia biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo lazima kuwe na malengo. Unapoona mambo ya mtu anakukatisha tamaa au mazingira ya kukatisha tamaa, usikubali, kwa sababu hiyo itakuzuia. Iambie hapana, itakuzuia kufikia malengo yale unayotakiwa kuyafikia. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kufanyia hapana. Alafu kwa mfano, nimesema mambo ya teknolojia, tehama. Sema hapana kwa matumizi mabaya ya teknolojia. Haleluya. Hapana kwa matumizi mabaya ya teknolojia. Siku hizi kuna magrupu haya ya WhatsApp. Wewe una grupu la primary, una grupu la sekondari, una grupu la high school, una grupu la chuo, una grupu la university, una grupu la jumuiya. Yaani magrupu kama 100 yako kwenye simu yako. Kila grupu linatema mambo yake. Ebu ukifungua simu ukaanza kusoma message hizo zote, hivi utapata muda wapi wa kufikiria mambo ambayo ni ya kujenga? Angalia wapi wa kuambatana nao. Huwezi kuambatana na watu ambao hawana nia moja na wewe. Angalia magrupu ambayo yanakuelekeza kufika kule unakofika. Mambo mengine yaache. Teknolojia, kwa mfano, kwa mabinti ambao mko chuo, najua kwamba katika simu zenu siku hizi walimu wanatuma notes, wanatuma coursework, wanatuma mambo mengi. Hebu ukiingia, kwa mfano mwalimu amemwambia angalieni email zenu nimetuma labda nani, au kwenye WhatsApp. Ukishafungua ukaangalia kwamba nimeangalia labda mwalimu katuma notes fulani, usiendelee, kwa sababu pale utakuta kuna matangazo. Kama ni YouTube kwa mfano, ukifungua YouTube utakuta kuna mambo mengine yanaambatana pale, kuna YouTube clips zingine. Usifungue, usipoteze muda wako kwenye mtandao. Chukua unachokitaka, funga, endelea na mambo mengine. Haleluya. Naomba kwa sasa hivi niishie hapo, tutaendelea tena. Shalom shalom, nawatakia usikivu mwema katika vipindi vinavyokuja. Ni Mwalimu Joyce Kisha. Ukitaka kunifollow nenda kwenye YouTube Mwalimu Joyce Kisha, nenda kwenye Facebook pamoja na Instagram. Shalom shalom.